So wasijaribu tena.
Tunasema Sakaja ni lazima ashikwe kabla jioni.
Want to ask Sakaja to be arrested. The IG has no option but to arrest Sakaja.
Hoya guys, mambo yameharibika jijini Nairobi. Nilikwambia guys, Rigathi Gachagua worked with Moi. Rigathi Gachagua worked as a personal assistant of Uhuru Muigai Kenyatta. Rigathi Gachagua worked as a DO. Rigathi Gachagua worked with William Samoei Arap Ruto finally. And what Rigathi Gachagua is trying to do is trying to expose the president until he travels from the State House to Sugoi. Unaona watu wangu? So what Rigathi Gachagua lacks is a support from the opposition. Opposition we believed is Raila Amolo Odinga ndo alikuwa opposition na ambaye angeweza kusema kitu kisha William Ruto afuate. Unaona watu wangu? Because now Rigathi Gachagua amekuwa akiexpose, amekuwa akituambia even hii kifo ya Albert Ojwang guys, saizi haingekuwa. Because kama hawa viongozi wa upande wa opposition ambao wanaongozwa na Raila Amolo Odinga, kama wange come together backing Rigathi Gachagua, hii mambo haingekuwa saa hii venye tunaongea. But the reason is Rigathi Gachagua wakati anafichua siri ya serikali pale ndani, then utakuja kuona kwamba kuna mtu anachukulia maanani. Wanafikiria tu Rigathi Gachagua wants to overturn William Ruto from the power, but not that way. Rigathi Gachagua was working with William Ruto. So Rigathi Gachagua anajua siri mingi zaidi, na kwa hii video you are going to be shocked. Unaona watu wangu, I don't want you to swipe up this video. I want you to accompany with me step by step. First of all, Rigathi Gachagua amejaribu kutuma stern warning kwamba huyu Johnson Sakaja needs to be arrested now. Ukiona Rigathi Gachagua amezungumza, ujue tu asha realize there is something secret inaendelea, and Johnson Sakaja plus William Samoei Arap Ruto wants to hide it. Unaona watu wangu, kitu ya kwanza Rigathi Gachagua is telling us on 25th of June kutakuwa na maandamano, na sio Gen Z peke yake, kutakuwa na wamama, kutakuwa na wazee na kutakuwa member of parliament ambao pia wamechoka. Guys, umekuwa ukiangalia parliament, watu walijam, member of parliament walijam, even wale ambao tunaamini ya kwamba ni close allies wa William Ruto, wale ambao tunaamini ya kwamba wametoka upande wa ODM wakaingia broad based government wakakubali, pia wamejam completely. So Rigathi Gachagua is trying to issue that warning kwamba msijaribu kuzuia anything. And don't forget Johnson Sakaja was telling us even kabla hao vijana waingie juzi kuandamana, Johnson Sakaja amekuwa spotted kama amekusanya goons, then walikuwa wanashare food together with the Gaucho, because Gaucho ndo alikuwa mkubwa wao. They were sharing food, then walikuwa wana warn Gen Zs against 25th of June.
Na naambia government William Samoei Ruto, it is time pia lazima muempower kijana mmoja kutoka kwa Mluya, Mjaluo ama Mkisii pia kuwe activist apate pesa za bure kutoka nje kwa wazungu. Iwezi kuwa watu wengine watatu hapa ndio wanapata hiyo eti hiyo pesa, wazungu, Wajaluo na Waluya wale wanakuwa activist wanauliwa. Lakini mtu mmoja ametoka hapa juzi ameenda kusumbua Mama Suluhu akakimbizwa, hata angetombwa matako. Ingepata ni nani ule Magufuli, ungetombwa matako. Acha vilikuwa nasema ulikuwa unakorogwa na matako na mwiko, unaona? Ungetombwa matako, unaona? So mimi nataka kusema hivi, wacheni kupima akili ya watu.
Hapana haribu CBD.
047.
Hapana haribu CBD.
County
047. Hapana haribu tao.
Mali ya kaunti iheshimiwe.
Vijana ria! Vijana fire! Vijana TV! Wabironu.
So Rigathi Gachagua sha realize hii ni game ya William Ruto and the government of Nairobi ambaye ni Johnson Sakaja. So kumechemuka, ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na anasema thanks so extensive. Nyinyi ni watu wa nguvu, acha Mungu aweze kuwatetea. Na wale ambao wanaendelea kutuma mchango yao hapo chini, acha Mungu aweze kukubariki na kutetea. Na pia unaweza join wao kwa kutuma kwa hizo numbers ambazo zina display chini ya screen. Kwa hivyo guys, without wasting time, kitu ya kwanza, kumbuka guys, Rigathi Gachagua very early in the morning decided to send his deputy party leader Cleophas Malala to issue a stern warning before 25th of June 2025.
Tunasema kwamba ni lazima Rais William Ruto awache kutumia Johnson Sakaja kwa kumpatia pesa, alipe vijana wakuje waue vijana wenzao. Tungependa kuambia Sakaja, juzi tumeona ukipatia bibi ya marehemu Ojwang kazi, lakini kwa nini umpatie kazi na tena uchukue pesa kuua kijana mwingine? So hiyo ndio mambo tunasema Sakaja ni lazima ashikwe kabla jioni, na tunataka tumwambie kwamba tarehe 25 bado vijana wa nchi hii wametangaza watakuwa pale Nairobi CBD. Kama unaona wewe ni gavana na unaweza leta tena watu wakuja wasimamishe Kenyans, jaribu, kwa sababu tarehe 25 sasa haitakuwa vijana peke yake, tunaenda kuleta hata wamama, hata wabunge, hata wazee, kila mtu tutamtoa tumlete pale Nairobi CBD. We must exercise our constitutional right. Na maandamano haya si ya chama, si ya kisiasa. Hii ni maandamano ya vijana na ni anniversary yao. Party leader alionya kwamba kuna mpango ya kuumiza vijana wetu na akacaution kwamba wale watu ambao wanapanga kuumiza vijana wetu kama wakina Sakaja kwamba wako katika rada yetu. We are supporting the young people and the liberation journey that has been started by the young people of this country. Mambo ingine hiyo ya international ni kwamba sisi kama chama hatuna msimamo kwa sasa hivi, but the international community, the whole world is watching and I'm sure they are responsible enough. Unajua inakaa vibaya sana kwamba sasa hivi kahawa yetu imefungiwa Mombasa na majani chai haiwezi enda kule Sudan. We cannot export tea and coffee to Sudan, yet we are exporting firearms to Sudan. Sasa Kenya imefika mahali tunapeleka bunduki kule, lakini kahawa na majani chai yetu haiwezi enda kule. So the international community is watching, of course, and at the opportune time they'll be able to act accordingly.
I want to join colleagues and friends in condemning what happened yesterday in Nairobi and call out Governor Sakaja. It is the governor of Nairobi, Sakaja, who organized what happened. And under the Rome Statute, we want to be very clear that Sakaja is a candidate for presentation to the ICC court for facilitating, for organizing, and publicly saying that he will not, as an individual, allow demonstrators in Nairobi to demonstrate. Sakaja is actually going the Haiti way and being facilitated by the government of Kenya to do what he's doing. Of course, everybody knows Sakaja is not a graduate. And that's why probably he's leading Nairobi the way he's doing. He's uneducated, he's a mere Form 4 leaver who never completed his education at Nairobi University. Lastly, nataka kumweleza Sakaja, unaweza kuwa uko na umaarufu wa kuwa governor Nairobi, lakini tunajua governor hujasoma. Wacha kufanya mambo na njia ambayo unafanya, ingawa tunajua sio kupenda kwako, ni kwa sababu hujasoma vizuri. Mtu ako na degree ya kutoka Uganda ambaye yeye mwenyewe anajua hata kukanyaga kwa darasa yoyote pale Uganda. You are a student at Nairobi University. Ni kumaliza huku kumaliza shule. Na uache kuambia watu hujasoma. Wewe Sakaja ndio hujasoma, sio watu wengine ndio hawajasoma. Nikimalizia, tunajua Sakaja unasaidiwa na askari. We want to call out the IG, Inspector General of Police. It is your business to protect life and property. Na vile mambo yanaendelea Nairobi, inafaa IG achukue hatua kwa Sakaja, na hatua ni kumkamata Gavana Sakaja ambaye amesema yeye hataruhusu waandamanaji kuingia ndani ya Nairobi. Na nikimalizia, ni vizuri tuseme wale ambaye mabiashara zao zimeibiwa, Wale ambayo wameumizwa Nairobi, kama wewe ni mwanabiashara, usilipe kodi Nairobi. Nairobi haiwezi kukufanyia dhulma na wewe uendelee kulipa kodi ya Nairobi. They should boycott. It is allowed, it is constitutional. They should even picket because Sakaja is leading the county the way it should not be.
Ya mama, I want to ask Sakaja to be arrested. The IG has no option but to arrest Sakaja. It seems that this government have no intention to end extrajudicial killings. How can they go for the children or the youths who are going to the street to mourn one of their own? It's right in the constitution, it's their right. They were orderly, the demonstration were not violent. They have done this before and they were doing the same yesterday. So killing of this young hawker, which at the moment we are not even aware if he's dead or he's alive, and we are thinking the government is just trying to manage the situation, it's the most unfortunate thing. Governor Sakaja should resign, he should be arrested, and the government should call the day as it think it should be, because I think this government just want to kill the youths of this country.
Reactions ni mingi.
I am here to condemn with the strongest terms the action of Governor of Nairobi yesterday, where he organized, paid, mobilized militia to come and attack peaceful demonstrators who are exercising their rights under the Constitution. It's a shame, as this country, on one hand, we are sending police to Haiti to go and deal with the militia. And on the other hand, it's the same country where we are growing and grooming militia. What a shame. Yesterday, from the estimates made, the city lost over 3 billion shillings in terms of business. And it lost because the demonstrators were peaceful, but gangs were brought in to come in and unleash terror, cause mayhem, injure and kill those peaceful demonstrators. On the other hand, the same governor, I'm seeing him in the papers all the time, writing demands for people to pay the rates and run rent. Now, how can Governor Sakaja kill the goose which lays the golden egg? How does he expect Nairobians will be able to raise money to be able to pay those rates and run rent, whereas instead of supporting and promoting businesses and protecting businesses, he's unleashing militia? Nairobi City has become a shame. It used to be a city in the sun. Today is a city in the filth. It's a city which roads have potholes. You can't see any order even on the highways. It's just so no flowers, no nothing. There are no services. Garbage is never collected. There is insecurity. And yet, the governor who Nairobi elected has the audacity of abandoning the job he has been given by Kenyans, but bringing militia. I urge, number one, for Sakaja to be arrested with forthwith. And number two, to resign. And number three, which is most importantly, this government of Kenya Kwanza need to take charge of this country. Because if the event, the way things are proceeding, because demonstration will continue, this country is heading a high way. Thank you.
Okay. Thank you, media, for joining us here today. My name is Wanjiku Thega. I'm the National Youth Leader, DCP Party. The Democracy for Citizens Party Youth League strongly condemns the rising wave of the police brutality and state-sponsored violence against peaceful and armed young Kenyans. The call for justice over the murder of Albert Ojwang has been met with bullets and rungus. A young man by the name Dan Derito from Nakuru was shot dead last week. An innocent entrepreneur by the name Boniface Mwangi is currently in ICU at Kenyatta National Hospital after being shot at close range by the police and one Philip Okech on his neck. Acts of attempted murder that must not go unpunished. Article 33 of the Constitution of Kenya guarantees the freedom of expression, While Article 37 affirms the right of every person to assemble, demonstrate, and picket peacefully. The events witnessed in Nairobi over the last week are a direct assault on the rights, and those responsible must face full force of the law. We place direct responsibility on Mr. Johnson Sakaja, the Nairobi governor, a leader who has now weaponized his office against young Kenyans. Sakaja is on public record saying he will protect the city by any means possible. He therefore went ahead and unleashed hired goons and thugs who were filmed brutalizing peaceful protesters under the police protection. These same goons later celebrated their violence, praising Sakaja for their success as they took a lap of honor round the city hall. Mr. Johnson Sakaja, Governor Nairobi, must be arrested immediately and investigated for 1. Criminal collusion with armed gangs, 2. Sanctioning attacks on peaceful citizens, and 3. Being directly liable for the destruction of property and businesses in Nairobi during the recent protest. This is no longer a political issue. It is a criminal offense. As a youth league, we demand the immediate arrest and prosecution of Governor Sakaja, and public independent investigation into his role in organizing and protecting violent gangs. Full compensation for business owners affected by the destruction under his watch, and arrest and prosecution of all goons and officers involved in the violence. We remind the president, you cannot wash your hands off this. Nairobi is bleeding under your silence. This movement will not die. We will not forget, and we will not be silenced. Thank you.
Kiprotich. I'm the Secretary for Youth Affairs, the Grand Old Party KANU. And I want to as well express my profound disappointment with the current regime. The cold-blooded shooting of an unarmed mask vendor at close range by a police officer during protests in the CBD is tragic and a shocking abuse of power by the police. Equally alarming is the infiltrating of peaceful protest by a ragtag militia, wielding batons and robbing pedestrians and bystanders in broad daylight. This is lawlessness being entrenched under the watch of law enforcement. The role of the police is to protect citizens, including protesters exercising their constitutional rights, and not to stand by as marauding goons unleash terror on innocent people. While we condemn these actions, that police officer must be identified, arrested, and charged. And we move ahead to call upon all opposition political parties, youth leagues, to join in and form a united force comprised of the youth to continue championing for the youth agendas in the political space and even within political parties. Thank you.
So mambo yameharibika. And don't forget, yesterday, a police commander in Nairobi County issued also a warning, issued also a statement ambayo pia sometimes ukisikiza vizuri it's against the government of Nairobi, then ukisikiza vizuri it defends the government of Nairobi County. Sikiza.
Good question. For question one, I repeat my remarks, the goons and the police, we had no relation. And for this one to be made very clear, the role the officers played, even during that time, there's a team we have set to ensure we see, or rather we determine, what is it that made them to be together. Because goons were not even in our briefing. Also, just as said, it was even difficult to not to realize between the goons and the protesters. Normally, we have what we call the diversionary issues in terms of how people work. We have been seeing goons working, or rather attacking us through what we call the stones. They might have even changed to be using the fimbos in terms of attack. And that's why we are already in a what we call a troubled zones. And the troubled zones, once you overreact, The situation become more and more difficult to manage. That's why even you see the other people whom we could even arrest. But in terms of an appreciation, arresting them will make the situation to be more worse than how it was. And that is why I'm saying also, our team, which have been made to, who have been assembled, are going to investigate who are these goons through the exploration of the photos we are seeing, and who hired them, who made them to be there. And who made them to be there, once you arrest one or two, automatically we are going to interrogate and get who did so. The other thing you have, the question is the officers. These officers are officers from our commands. One officer is from Kayole Police Division.
So mambo sio mazuri hapa nchini Kenya. And that's why I'm telling you, in 25th of June, wale ambao wataenda kufungua biashara zao wawe makini, and ninaomba tu make sure usifungue business, because ukiangalia kuna biashara ya laptops nilikuonyesha yesterday kwa ile video yangu nyingine, imefanyiwa maunyama na ni hasara ya mamilioni ya pesa. And ukiangalia ni hawa hawa goons ambao Johnson Sakaja alikuwa anawapay ili kufanya nini? Ili waingie kudisrupt ile peaceful demonstration ya vijana. Because now unaona Johnson Sakaja is telling us that wale ambao walikuwa wanafanya haya maovu wamekuwa captured, but wale watu ambao walikuwa captured ni wale ambao walikuwa na rungus na ndo goons ambao Sakaja alikuwa amewalipa. Hao ndo walionekana wakiiba maduka fulani, laptops and so on,
So waandamanaji wanabeba vitambara, wanabeba maji, wanabeba na inaitwa nini, wanabeba na labda bendera za Kenya,
Ndio. Na dawa mswaki kujipaka usoni.
dawa mswaki kujipaka usoni. Hawa ambao ni genge goons wanakuja na marungu kabisa na wanapita mbele ya polisi.
Ndio. Ndio.
Najiuliza, je, waandamanaji nao wakiamua kubeba silaha?
Itakuwa ni bugdha kubwa sana, itakuwa ni maafa ambayo tutaona ikitokea katika street zetu. Na at the same time pia hivi najiuliza pia, kwani polisi pako wakipatiwa zile directions waliambiwa tunawaletea watu wawasaidie hawa watu, pia nyinyi mwasaidie, ama hii direction ilikuwa ni namna gani? Because there was a communication.
Unajua tunacheza na nchi sana, tunacheza na nchi sana, tunaleta mchezo mahali ambapo hakupaswi kuleta mchezo.
Yes.
Polisi hawafai kuruhusu wananchi kujiani.
Demonstrating for your right is allowed, but we will not allow destruction of property again. Haitafanyika tena Nairobi, haitafanyika. Ukiona watu wanachoma magari, yani mtu umetoka umeenda town na gari yako inachomwa, that will not bring back our brother. Si ni kweli? Na hao wakora wanajulikana, Your Excellency. Kuna wale wamenaswa kwa kamera, wamenaswa, picha zimepigwa wakivunja hizo dustbins, wakivunja cabro. Kuna barabara nimeweka brand new Victorian lights wanabeba. Please, they must be arrested na wafungwe, na iwe funzo kwa watu wengine. Public property belongs to the people of Kenya, si ni kweli? So hata kama tunatetea haki zetu, kwa sababu katiba inasema you can demonstrate so long as you're peaceable and unarmed. Ukikiuka hiyo, this country must be a country of the rule of law. So wasijaribu tena, watanipata town.
laptops and so on. So wakati ambapo ataanza kuwashika, then utakuja kuona kwamba watatambua siri kwamba tulikuwa tumepewa kibali kutoka kwa government ya Nairobi. Unaona watu wangu, na hapo ndo Rigathi Gachagua is telling us Johnson Sakaja needs to be arrested anytime from now. Your thoughts utakuwa unaniambia kwenye comment section. Siku njema, bye bye.